Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana kufanya mazungumzo na Makamu wa Rais wa Cuba Salvador Mesa. Mazungumzo hayo yalifanyika katika mji wa Baku nchini Azerbaijan. Katika mazungumzo hayo, Makamu wa Rais Dr. Mpango amesema Tanzania na Cuba zimeendelea kuwa na mahusiano thabiti katika sekta mbalimbali za maendeleo kama vile afya, elimu, viwanda na biashara. Pia ameshukuru nchi ya Cuba kwa kuendelea kushirikiana na Tanzania katika utoaji wa mafunzo, hususan kwa kutoa ufadhili wa wanafunzi wa fani ya udaktari, michezo na fani nyinginezo, pamoja na wataalamu kutoka nchi hiyo kuja kufanya kazi katika hospitali mbalimbali za Tanzania. Makamu wa Rais amesema Tanzania itaendeleza ushirikiano mzuri baina ya mataifa hayo mawili ulioasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na Rais Fidel Castro wa Cuba, uhusiano uliosaidia kwa kiasi kikubwa katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika wakati wa kupigania uhuru, ambapo amesema kwa sasa uhusiano huo unaweza kuongezwa zaidi katika sekta za kilimo na utalii ambazo zitakuwa na manufaa kwa mataifa yote mawili. Kwa upande wa makamu wa rais wa Cuba Salvador Mesa amesema uhusiano uliopo wa muda mrefu baina ya Tanzania na Cuba unathibitisha urafiki, umoja na ushirikiano wa kihistoria uliodumu katika mitaala hiyo. Pia ameishukuru Tanzania kwa kuendelea kuunga mkono Cuba katika masuala mbalimbali katika jumuiya ya kimataifa pamoja na nia yake ya dhati ya kuendelea kushirikiana na Cuba. Hizi ni Kasi Update. Jina langu mimi ni Yusuf Joel. Kunako Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa kile ambacho umekitazama kupitia YouTube channel ya Kasi Media.